Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimetokea ndani ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea na maandalizi ya michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Tanzania Bara, na kubwa ni kuelekea mechi ya Simba na Yanga ambayo hivi sasa imebaki ni kuhesabu masaa peke yake kuweza kufikia mechi hii hapa kubwa ya watani wa jadi. Sasa kabla sija kujuza habari kutoka kwa kocha wa Da Young Africans Nabi, Profesa Nabi, basi nikukumbushe uweze kubonyeza neno subscribe na kwako litasomeka subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Sasa kuelekea mechi ya Kariakoo Derby kati ya Simba na Yanga ambayo inapigwa Aprili 16 katika dimba la Benjamin Mkapa saa 11 jioni. Kocha wa Young Africans ameweza kuzungumza kuhusiana na maendeleo ya kikosi cha Yanga kwa hivi sasa, ambapo wamesema wazi kwamba hivi sasa wachezaji wanaendelea vizuri na wamekwisha kujipanga tayari kwa kuikabili Simba, na tayari ameshawapanga vya kutosha na wanatambua wajibu wao ambao wanatakiwa kufanya katika mechi ya Simba na Yanga. Kocha Nabi amesema wazi kwamba kwa hivi sasa Yanga wapo katika kambi na wanatambua wazi kwamba Simba imetoka kushinda mechi dhidi ya Ihefu katika mechi ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, lakini pia wanatambua kwamba Simba wanafanya vizuri katika mechi za kimataifa. Kwa hiyo wanakwenda wakiwa wanaheshimu sana Simba na wanatambua wazi kwamba ushindi kwa Yanga utawasaidia pia kuweza kuchukua nafasi kubwa ya kuingia au kufikia lengo lao la kuchukua ubingwa wa NBC Tanzania Bara, kwa maana ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kwa hiyo ili waweze kuchukua ubingwa lazima waweze kuifunga Simba, lakini pia anatambua wazi kwamba itaongeza alama, kwa maana kwamba kama Yanga watafanikiwa kumfunga Simba, hii itaonyesha kwamba gap la pointi litakuwa limeongezeka na Simba inawezekana ndoto yake ya kuchukua ubingwa ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo kama benchi la ufundi wamejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba wachezaji wake wanatimiza wajibu wao. Kiuchambuzi ni kwamba hivi sasa Yanga wapo kwenye form nzuri, lakini pia wanabidi watambue wazi kwamba Simba na wao wapo kwenye form nzuri kama ambavyo Profesa Nabi mwenyewe ameweza kukiri hilo. Kwa hiyo tahadhari ni muhimu sana kama wanahitaji kuibuka na ushindi, kwa sababu Simba kwa hivi sasa na wao wana washambuliaji ambao ni makini sana. Hii inaonyesha wazi kwamba moja kati ya mechi ambazo zinakwenda kuandika historia ambayo haijawahi kutokea Tanzania ni hii hapa ya round hii hapa kati ya Simba na Young Africans, kwa sababu kila timu imekwisha kujiandaa vya kutosha na kila timu inaonekana wazi kwamba imejipanga, kwa sababu linapokuja hata suala la mechi za ligi kuu, Yanga ametoka kushinda dhidi ya Kagera bao 5-0, na Simba ametoka kushinda kwa Ihefu bao 2-0, bao ambazo ziliwekwa na Bareke. Ule upande wa pili Yanga Aziz Ki akitupia bao 3. Kwa hiyo hata eneo la ushambuliaji unaona kwamba wote wachezaji wana uwezo wa kufunga, lakini pia upande wa defense line ni kwamba hakuna wachezaji au kuna wachezaji makini ambao hawaruhusu au kutawao kupenywa na kuruhusu mabao. Kwa hiyo pia hiyo inaonyesha wazi kwamba mechi hii hapa itakuwa ni ngumu sana. Sasa mtazamaji wa Umela Media, binafsi unaionaje mechi ya Simba na Young Africans? Unazungumziaje kauli ya Nabi kwamba wanaenda wanaheshimu Simba? Unaweza ukanijuza hapo sehemu ya kuandikia maoni, na mimi nitapitia maoni yako na mambo yote yatakuwa vizuri, na naamini pia kuna wengine watajifunza kutoka kwako. Kama hujabonyeza neno subscribe pia Huu ndo wakati unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda sawa na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Kama Umela Media tunathamini sana.